Kwamba waombolezaji hii leo walimiminika katika kijiji cha Lukisi, kaunti ya Kakamega, kuifariji familia marehemu mbunge wa Malava Malulu Injendi. Injendi alisifiwa kwa ukarimu wake na pia alivyotangamana na wakazi wa eneo hilo bila ubaguzi. Na kama anavyoarifu Laura Otieno, mbunge huyo aliaga dunia saa chache baada ya nduguye mkubwa Samuel Injendi kufariki.
Wingu la majonzi limetanda katika boma la mbunge wa Malava Malulu Injendi. Baadhi ya waombolezaji wakizidiwa na huzuni kufuatia habari za kuaga kwa mbunge huyo aliyeipa dunia mkono wa buriani Jumatatu. Malulu akimiminiwa sifa kutokana na hulka yake ya kutangamana na watu pamoja na ukarimu wake.
Mheshimiwa amekuwa mtu mzuri, amelinda wamama, amejengea watu mayatima manyumba, watu wenye hawajiwezi amewasaidia. Tumehuzunika sana kama wakazi wa Malava.
Sisi watu wake tukitembea na yeye, mheshimiwa alikuwa ametungoja vizuri, tulikuwa tunatembea na yeye kona zote na alikuwa anatufunza mafunzo mzuri sana. Lakini kwa hivi sasa, saa hii kwa hii Malava nikiangalia sana, sijui mtu mwingine atatoka wapi kama Malulu wa Injendi.
Sio tu kifo cha Malulu ambacho kimesababisha huzuni nyumbani humo, kwani Samuel Injendi, kakake mbunge huyo, pia aliaga dunia Jumapili baada ya kuugua kwa muda. Familia hii sasa ikikodolea macho mazishi ya Malulu Injendi na nduguye Samuel, wawili hao wakiwa wamefariki mtawalia.
Nimehuzunika kupoteza ndugu yangu. Ndugu yangu alikuwa mzuri, alikuwa amenipenda. Amenitosha.
Tumempoteza kiongozi, tumempoteza mzazi, tumempoteza mjomba na tumempoteza mtu ambaye ni ndugu ya kila mtu katika constituency hii ya Malava.
Baadhi ya jamaa wamesafiri hadi Nairobi na watatoa mwelekeo kuhusu mazishi ya ndugu hao wawili baadaye. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.